AHMED ALLY, msemaji wa Simba, aliwakera mashabiki wa Yanga kwa kusema kwamba Yanga kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika ni kwa sababu wamekutana na timu dhaifu na Simba haijawahi kukutana na timu dhaifu tangia waanze kushiriki michuano hiyo ya kimataifa. Na akaongeza kama Simba wangebahatika kukutana na timu ambazo wamekutana na Yanga msimu huu, Simba wangefika mbali, hata wangepeleka Simba under 20. Kwa maneno haya ya AHMED ALLY, msemaji wa Simba, aliwakera wengi, mojawapo ni mkuu wa kitengo cha digital Yanga PRIVA Dinho, na habari yake tulikuwekea hapa. Sasa kwenye habari yake kuna shabiki naye akatoa maoni yake. Huyu ni injinia wa Yanga, anaitwa Injinia Kiabo. Anasema eti Yanga kakutana na timu dhaifu, timu hizo zilipigiwa kura kufika hatua ya kukutana na Yanga. Hebu tujikumbushe mwaka 1993 Makolo anaingia fainali ya kombe la CAF, alikutana na nani? Kwa kumbukumbu zangu, namba 1 alikutana na Ferroviário ya Msumbiji, Makolo alisonga mbele kwa away goli. Namba 2 alikutana na Mianzini Wanderers ya Switzerland. Namba 3 alikutana na USM Al Harashi ya Algeria. Namba 4 alikutana na Atletico Aviaco ya Angola. Namba 5 alikutana na Stella Abiani ya Ivory Coast. Tufanye assessment, ni timu gani ilikuwa ngumu na ipi ilikuwa dhaifu hapo? Makolo wameshindwa kufuzu nusu fainali mara mbili kwa kutolewa na timu za Afrika ya Kusini, Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Hizi timu zilikosa nafasi ya kucheza CAF mbele ya Marumo Gallants. Matokeo ya hivi karibuni tarehe 6 mwezi wa 5 2023, Marumo 0 Mamelodi 2. Tarehe 10 mwezi wa 5 2023, Yanga 2 Marumo 0. Na tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023, Marumo 1 Yanga 2. Yanga imefanikiwa kuwachapa Marumo Gallants nje ndani. Halafu leo kichaa fulani anawaita timu dhaifu. Tumaini la Makolo sasa ni kwa USM ALGER kuifunga Yanga. Sisi wananchi tunakwenda kupambana na hao USM ALGER, watakaa pia inshallah. Haya ni maoni ya shabiki injinia wa Yanga, Injinia Kiabo, akimjibu AHMED ALLY, msemaji wa Simba, mara baada ya kudai kwamba Yanga kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika imekutana na timu dhaifu, na maoni yake tumeyaona kwenye habari ya PRIVA Dinho ambaye pia alimjibu AHMED ALLY, na komenti yake tumeipenda na ndiyo maana tumeichapisha katika ukurasa wetu. Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.